Farhan na Sam,
Mm. Mm.
nimeona mahakamani, nimemshuhudia Tundu Antipas Lissu akitoa darasa kidogo mahakamani jana, wakati ambapo mawakili wa serikali walipo ombi lao kukubaliwa la mashahidi wale kutoonekana.
Mm. Mm. Mm.
Sam, pia utanikumbusha kwamba jaji mkuu sasa hivi aliyekuwa mwanasheria mkuu
Bwana George Masaju.
aliyekuwa mwanasheria mkuu kwa sababu niliona jana Tundu Lissu anasema zile sheria ambazo alizipitisha akiwa mwanasheria mkuu ambazo yeye Lissu aliziita ni kandamizi, leo anazisimamia na kutungia kanuni zake akiwa jaji mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Nikatafakari, kwani mpaka tunafika pale
Mm.
tumeanzia wapi?
Tumeanzia wapi?
Nikatafakari mwenyewe kwa mpaka tunafika pale tulipo sasa hivi tumeanzia wapi?
Mm. Mm.
Nikarudi rudi nyuma, nikakuta tulianzia kwenye ziara Mheshimiwa Lissu ya nchi nzima.
Mm. Mm.
Nikagundua Mheshimiwa Lissu alikuwa anatafuta nini mpaka akamkuta. Nikagundua kwamba ilikuwa no reform no election.
No election. Mm.
Chanzo kilianzia hapo, na maneno mengine yakatoka hapo ambayo wengine tafsiriwa kama uhaini na mengineyo.
Ndio. Mm.
Nikasema nitakuja leo kwenye PB niongee na vijana wangu waniambie no reform no election,
Mm. Mm.
chimbuko lake Farhan ni limeanzia pale kwa Lissu, limeanzia kwa Mbowe wakati yuko mwenyekiti,
Mm. Mm. Eh.
limeanzia wapi mpaka leo tuko hapa. Unajua mimi sipendagi sana kuangalia
Mm.
tulipoangukia. Mara nyingi napenda tuangalie kwanza tulipojikwaa.
Historia. Ah.
Alafu angalau ulipojikwaa ndo nakuta sasa kuna historia iliyotufikisha hapa.
Mm. Labda kihistoria.
Kama kawaida yako.
Kihistoria mkubwa sana. Kihistoria, no reforms, no elections. Hata TANU ambao sasa hivi walivyoungana na ACP wakazaa Chama cha Mapinduzi walishawahi kuwa nayo TANU. Na kipindi
Sam, kama unamuelewa Farhan, no reform no election imeanzia kwa Nyerere. Twende.
sasa sikiliza vizuri, TANU kipindi kile cha ukoloni kile, uchaguzi wa TANU iliundwa Julai 7 masikosei 1954, na uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi Tanganyika ulikuwa 1958 Septemba, ambapo gavana alikuwa Richard Twining, Edward Twining ndo alikuwa gavana wa Tanganyika kipindi kile.
Ndio.
Sasa wakati wanaelekea kwenye uchaguzi, serikali ya Muingereza ikagundua kwamba Watanganyika wengi wanaiunga mkono TANU. Kulikuwa na vyama vingi, African Muslim National Union, vilikuwa vyama vingi sana, unaelewa eh? Lakini Watanganyika wengi walikuwa wanaiunga mkono TANU ya Nyerere.
Wanakwenda na tano.
Baada ya kuona vile, gavana wakaleta kitu kinaitwa baraza la kutunga sheria. Katika lile baraza wakabadili, wakasema kura zinatakiwa zipigwe katika mlengo, kura zinatakiwa ziwe tatu. Ipigwe kura ya kwa mujibu wa rangi, mzungu, mhindi na mtu mweusi.
Oh.
Kura ziwe tatu. Umeelewa vizuri? Na ili mtu aweze kupiga kura awe na kipato cha paundi 400, awe amefika darasa la 12 na awe na kazi ya kuajiriwa ambayo ni maalum.
Oh.
Hizo sababu tatu zilitolewa. Umeelewa vizuri? Baada ya zile sababu kutolewa, TANU ambao mwalimu alikuwepo, mzee Suleiman Takadiri ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee alikuwepo, alikuwepo Zuberi Mtemvu ambaye alikuwa katibu mwenezi, lakini pia wakina Abdalla Sembe walikuwepo, umeona bana, wakina Mzee Heri wenyewe pia walikuwepo.
Walikuwepo.
Umeona bana? Issue sasa ikawa TANU akasema hiki kitu tunatakiwa tufanye mkutano.
Baada ya mabadiliko yale ya sheria wakaona mbona hii ni ngumu, tutashindaje? Yaani katikati hapa ilionekana upepo ni wa kwetu, lakini ghafla mkoloni amebadili sheria, tutashindaje?
Kwa mazingira haya kubadili upepo.
Umeona bana? Wakaenda mkoa wa Tabora kufanya mkutano wa siku 6 kuanzia Januari 21 mpaka 26 ya 1958. Tabora hiyo sasa. Kufika kule kuna ambao wana siasa kali, itikadi kali, ndio mzee Suleiman Takadiri ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee na mwenezi Zuberi Mtemvu. Wakasema bana, hatuendi kwenye uchaguzi.
Kwa nini
Hatuendi kwenye uchaguzi kwa sheria hizi walizoziweka.
hatutoboi
Hatutoboi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo msimamo wa chama tuupitisheni hapa kwamba hatuendi kwenye uchaguzi.
kwenye uchaguzi?
No reform, no election.
No election.
Umeelewa vizuri mkubwa sana.
Nakuelewa.
No reform, no election.
Maana yake kama nakuelewa vizuri, TANU litaka reforms.
Yaani sasa kwenye kundi lile, yani kile chama kilipasuka kati. Kuna ambao wanasema hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi kwa sheria hizi, hatushindi.
Kuna kundi linasema twende
Mojawapo ndo alikuwa mzee Suleiman Takadiri, mwenyekiti wa baraza la wazee, na Zuberi Mtemvu ambaye itikadi na uenezi, watano.
watano.
Alafu likawepo kundi la Mwalimu. Mwalimu yeye Nyerere sasa alikuwa yeye na Abdallah Sembe na Mzee Heri. Wao wanasema twendeni kwenye uchaguzi.
Tutawapindua hivyo hivyo.
Twendeni tutawapiga hivyo hivyo, pamoja na kwamba hivyo sisi tutashinda. Kama ilivyotokea Chadema vile unavyoiona vile.
Lile kundi la kina Mrema.
Yaani ilipasuka hivi.
Sasa kwa sasa hivi tuseme kundi la kina Mrema ndio lilikuwa kundi la Mwalimu Nyerere.
Ambao wale wameenda wapi wale? Wameenda Chauma wale.
Wanasema wameenda Chauma, lakini Mwalimu Nyerere alikomaa, hakutoka TANU.
Mwalimu akawaambia lazima twende kwenye uchaguzi hivyo hivyo. Sasa wengine wanasema no reform no election. Wengine wanasema twende hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Kile chama TANU kikapasuka kati.
Ndio.
Ikazaliwa ANC, African National Congress, ambapo sasa mzee Suleiman Takadir na Bwana Mtemvu wakaondoka wakaenda kukianzisha iko chama. Mwalimu na wenzake na TANU yake wakafanyaje?
Wakaendelea.
Wakaelekea kwenye uchaguzi kwa sheria zile zile ambazo aliziweka mkoloni kupitia kwa gavana Edwin Twining.
Training.
Umeelewa vizuri? Tanganyika ikaingia kwenye uchaguzi wa kwanza 1958. Katika ule uchaguzi TANU ilivyoingia walipambana kwenye ule uchaguzi na walipata kwa sababu majimbo kipindi kile yalikuwa matano. Kulikuwa kaskazini, kulikuwa kaskazini, mashariki, kulikuwa na nyanda za juu kusini, magharibi, umeona wakapatapata baadhi ya maeneo. Sasa 1958 hiyo walivyotoboa toboa, walivyopata baadhi ya majimbo, vyama vikawa vinazidi kuja vingi. Wakati huo Governor Edwin Twining anaondoka, anakuja Richard Turnbull, ndo anakuja sasa kuwa gavana wa Tanganyika. Alipofika yeye akavitazama vile vyama akazada, akachagua mlengo wa kwenda na TANU kwamba ngoja nifanye kazi na TANU ya Mwalimu. Sio, umeelewa eh? Kwa hivyo fanya kazi mpaka Tanganyika baadaye kaja kupata uhuru. Mwalimu alivyokuwa rais, alivyorudi mwaka 62 kama sio 63, akafuta mfumo wa vyama vingi.
Mfumo wa vyama vingi.
Kwa hiyo Tanzania ikawa ni monoparty. Kwa hiyo ni historia harakati kama hizi za no reforms no elections tangu zamani zilikuwepo.
Alex, tunarudi.
Na TANU ambao ni sehemu ya CCM walishawahi kuwa na yeye na ikapasuka kati, kama ambavyo Chadema watu wengi wameenda Chauma.
Kabla sijaondoka nataka comment yako Sam. Kabla sijaondoka nataka comment yako kidogo.
Yeah, nilikuwa nasubiria hiyo. Kwanza kwenye siasa kuna kitu tunachosema kwenye siasa na saikolojia ya siasa. Kuna kitu kinachoitwa metaphysics, nakisemaga mara nyingi sana. Kuna sababu inayoonekana na sababu isiyoonekana. Inawezekana tukawa tunadhani kwamba kweli sababu inayopelekea Tundu Lissu labda na movement nzima ni no reform no election. Hiyo ni sababu inayoonekana.
Inayoonekana.
No reform no election imeanza mwaka 2020 mara baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ulivyokuwa wanaita wahovyo. Unaelewa pale? Wakasema kwa sheria hizi lazima tutengeneze mkakati wa kuelekea. Ukisoma mpango mkakati wa Chadema wa mwaka 2020 mpaka 2026 unaonesha kusudio namba 3, mpango namba 3 nadhani unaonesha kwamba watakuwa katika harakati za maboresho Kuelekea uchaguzi wa 2025. Kwa maana kwamba kusipigia kelele hizo sheria kandamizi. Kwa hiyo hiyo haijaanza wakati wa Lissu. Imeanza hata Lissu amechaguliwa kama makamu mwenyekiti akiwa yupo nchini kwenye uchaguzi wao ndani ya chama cha Chadema. Kwa hiyo wakati huo ilikuwa inashindikana mwenyekiti kuja wakati mwaka 2020. Nakumbuka 2020 JPM yupo. Lakini movement ya no reform ndio ilianza kipindi kile. Imekuja kushika kasi kipindi cha hivi karibuni. Lakini ukwasi kwake ilikuwa tangu mwanzo. Sababu ambayo haionekani na watu wengi huwa wanaogopaga kuisema. Katika Afrika kiongozi yoyote ambaye anaonekana ni tishio kwa upande mwingine huwa anatengenezewa figisu. Mfano, nenda Uganda.
Besigye.
Kiza.
Kila siku yuko ndani. Unaona hapa? Yule hata angesema today election today reform, atawekwa ndani. Unaelewa hapo? Yule mwanamama alipoteza maisha kule Rwanda. Unaelewa hapo? Sio kwa sababu ya ile, yani kuna kitu kamba inakatikia pale ambapo imelika. Unaelewa hapo? Mtu yeyote ukimtafutia sababu ukimpekenyua unampata. Yaani wewe hapa saizi mamlaka zikiamua kadi kukamate, utasema tu kikanuni, unapoanza kipindi unatakiwa uanze 1 2 3 4.
Tatu.
Unaelewa hapa?
Kani umeanza 3 4 1.
3 4 5. Kwa hiyo wote wanaonekana kwa kosa ulilokuwa umelifanya ni ile la kikanuni, lakini wamegundua Kani kuna ushawishi anao, na ukimwacha Kani kila siku ashe benki yake asubuhi, kuna utaratibu utakuwa tofauti. Kwa hiyo hapo tunamkamatia wapi? Kwenye kanuni.